Karibu katika chaneli yako ya Smart Brain TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare chaneli yako.
Hata mimi mwenyewe mara ya kwanza nilikuwa nafikiri kwa kweli kabisa, nilikuwa nafikiri rais akiwa madarakani huwa hafi. Yaani siku nimeambiwa amefariki, mimi mwenyewe nilishika moyo mara mbili, nikawa nauliza mke wangu, hivi au nimekufa hutaki kuniambia? Kwa sababu sasa unaanza kuwaza mambo mbalimbali. Rais Samia Suluhu Hassan amekwishaingia madarakani na anaendelea na kazi. Sitegemei watu wataanza kuleta usumbufu kwa barabarani na sehemu zingine kwa kuleta visingizio ambavyo havijawahi kuwepo katika mkoa. Tukaendelea kufanya kazi. Yeye ni rais. Yeye ni nani jamani? Maendeleo na maelekezo yake yote lazima yatekelezwe katika mikoa yetu, na lazima tumuunge mkono kwa yale yote ambayo yatakuwa yanafanyika katika taifa. Ni kwa mujibu wa katiba, na mimi niwapongeza sana hawa wanasheria hawa. Yaani mimi nafikiria kama rais wetu huyu Magufuli angefariki wakati wa kampeni au kabla kulipata jina la mtu au tu wakati wa kampeni ule, sijui pale sheria inasemaje, kwa sababu kunakuwa kuna rais, sio? Maanake tunarudi upya kwenye michakato, si ndio? Maanake tungevurugana sana. Huku tuna majonzi, huku tunatafuta rais. Hawa wanasheria kwenye hili swala, hebu oneni watu walivyo na akili timamu. Katiba ilitungwa mwaka 1977 kwamba rais akifa akiwa madarakani, kwa mujibu wa taratibu, makamu wa rais ataapishwa kuwa rais. Mwaka gani jamani? Hatujawahi kuliona hilo mpaka 2001, mpaka 2021 ndio limetokea, ndio tunafunua katiba sasa. Muona watu walivyo na akili. Wewe mwingine ukaanza kusema hiki pengine tukifute tu hiki, tuseme tu rais hawezi kufa, kwa sababu si hatujawahi kuona. Hata mimi mwenyewe mara ya kwanza nilikuwa nafikiri kwa kweli kabisa, nilikuwa nafikiri rais akiwa madarakani huwa hafi. Yaani siku nimeambiwa amefariki, mimi mwenyewe nilishika moyo mara mbili, nikawa nauliza mke wangu, hivi au nimekufa hutaki kuniambia? Kwa sababu sasa unaanza kuwaza mambo mbalimbali. Unajua kufa, mimi sijawahi kufa, kwa hiyo sielewi. Yaani process zake zikoje sifahamu. Kuna siku mimi niwahi kwenda hospitali, daktari akanipima hapo akasema inabidi ulazwe. Sasa nikawa namkazia usoni, nikaona kama wanateta na mwenzake. Baadaye nikasema hawa jamaa inawezekana nimekufa ila hawataki kuniambia. Lakini inawezekana kumbe kufa hata huwezi kujiona, yani wala huwezi kuambiwa kufa ni kulala, si ndio? Si ndio jamani? Sasa unawaza kwamba sasa kama rais amekufa, sasa hivi mimi anayefuata kama ingekuwa ni kwa renki, anayefuata sasa si mkuu wa mkoa au waziri. Lakini ilikuwa ni fundisho kwamba mnaweza mkaomba sana katika taifa, lakini bado Mungu akaruhusu jambo litokee. Na pia nimejifunza kwamba tunavoombea viongozi, hata wao viongozi wajiombee, ili kuunganisha sasa maombi vizuri. Lakini maombi hata tungeomba namna gani, bado huwezi kuzuia kifo. Mmenielewa ndugu zangu? Ilikwishaandikwa lazima tufanyaje? Tufe. Lakini wakati fulani kilikuwa tunahoji, tunaweza kusema Mungu, kwa nini umeruhusu haya yatokee? Na kama tungeanza tena kutafuta rais kwa kurudi kwenye vyama vyetu hivi, la, Yaani hapo tungevurugana zaidi, amani ingepotea zaidi.